Kuna wachezaji wengi wanaoibukia wadogo wa kiwango cha kati na viwango vya juu. Kwa tunapozungumza ligi kuu, maana yake unazungumza wachezaji wa kiwango cha juu katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa maana hiyo, msimu huu unatengenezwa na kilichotokea msimu uliopita mwaka msimu 2019 2020. Tuliona mpaka msimu kumalizika uliokuwa unashirikisha timu 20, kulikuwa na timu takribani 10 wanakanyagana wasiteremke daraja, kitu ambacho kiliwaweka kwenye tension watu wote. Mashabiki walikuwa kwenye tension, viongozi walikuwa kwenye tension, wachezaji walikuwa kwenye tension. Kwa hiyo ninachokiona mimi ni kwamba kwenda kwenye msimu huu 2021 hakuna atakayetamani kumaliza msimu kwa maisha aliyo experience kwenye msimu uliokwisha, kwa sababu hakuna alikuwa na uhakika. Kwa hiyo watu walikuwa walali kambini kwa sababu ya kufikiria wakiteremka daraja nini kinafuata. Naamini na nafikiri hivyo, na nadhani ni vizuri wao wakafikiri hivyo kwamba ukifika kwenye level ya kuchezea nchi kuna options mbili ambazo lazima uzifikirie, vipaumbele viwili ambavyo lazima ufikirie. Kuna channel ya kwenda national team au kuna ruti ya kwenda kucheza nje ya nchi, kwa maana professional football kwenye taifa lolote lile, hajalishi ni kubwa kwenye soka ama ni dogo. Lakini mchezaji mwenye akili timamu, mchezaji mwenye malengo, mchezaji mwenye kujua mpira ni kazi, lazima mwisho wa siku awe na option mbili: kuwa mchezaji wa timu ya taifa au kuwa mchezaji wa kulipwa nje ya nchi. Sasa unakuweje kwenye moja ya hizo mbili, national team au kwenye professional football nje ya nchi? Lazima ufanye kazi kwa bidii, na unafanya kazi kwa bidii kwenye timu yako unayoicheza. Kwa hiyo kwenye msimu huu 19, I'm sorry, 2021 wachezaji natarajia kuona hicho, kwa sababu wana tamaa, wana shauku, lakini mwisho wa siku kila mmoja angetamani kuendelea zaidi ya hapa endapo atajaliwa afya na Mwenyezi Mungu. Evans Mhando.
Asante sana. Uchambuzi mfupi kutoka kwa mwalimu Kashasha. Tupo hapa nje ya uwanja wa Benjamin William Mkapa kukupa tathmini kuelekea mechi ya Tanzania Prisons na Yanga. Prisons ni wageni dhidi ya Yanga ambao ni mabingwa wa kihistoria kwenye ligi hii ya Tanzania bara. Bwana, mambo vipi?
Bwana safi.
Unaitwa nani?
Bwana, naitwa Mashaka Kapingo Muhehe original, anapatikana pande za Majoe, lakini mwenyeji wa mkoa wa Iringa. Kwa mkoa huko.
Wewe ndio ulianzisha jina la Utopolo. Nini maana ya Utopolo?
Unajua sasa hivi hata kutafsiri nilikwenda siku moja nikatafsiri kule, lakini watu wakaanza kuinukuu tofauti, nikaona mama yangu bora hata nisingeenda kunukuu, bora ningeliacha vile vile iendelee kutokea utopolo, ningeacha vile vile utopolo. Baadaye mwisho wa siku tukaweza tusuluhishe. Unajua wana Yanga sisi tunagombana usiku mchana tunaongea, sio kama wenzetu wale. Wale ikianza leo tifu basi mwaka mzima miaka miwili tifu linaendelea, lakini sisi kama unavyoona sasa hivi sherewana, mashabiki na wachezaji unapotuona sasa hivi tuko nyumba moja, tunajenga nyumba moja. Kwa hiyo mambo ya utopolo tushaweka pembeni, ila kwa mimi wakiniita utopolo mimi sikatai, kwa sababu mimi ndo mwanzilishi.
Okay. Kwa nini umekuja na kikapu?
Hiki kikapu bwana, magoli leo yatakuwa ni mengi, kwa hiyo kubeba mkononi sitoweza. Ndio maana nimetembea na kikapu. Huyu bwana Jela kila goli la kwanza atakuwa anatia humu.
Mtafungwa nyinyi au?
Nimekwambia anapigika, ndio maana nimebeba kikapu. Yaani cha kwenda kubebea magoli ya Tanzania Prisons yatakuwa mengi humu. Nakwambia dakika ya 5 goli, dakika ya 15 goli, dakika ya 45 goli, tatu hizo tunaenda mapumziko. Kama tuongeza nyongeza anapoongezaga kama zile 5 zile, tunampiga lingine 4. Kipindi cha pili tuna relax. Sasa tunaangalia tuwapige zingine au tuwasamee.
Sasa Yanga leo wengi sana mashabiki Yanga wamwagika hapo uwanjani. Nini kimewashawishi mashabiki Yanga kumiminika leo hivyo?
Unajua timu ikiwa nzuri, yani hata mtu huko mtaani upati tabu ya kuhamasisha. Yani unakimwambia bwana leo Yanga inacheza, yani unakuta kama unavyoona sasa hivi wanamiminika kwa wingi kama hivyo. Na ndio maana mimi tuliwaambia katika timu ya Tanzania yenye mashabiki wengi ni Yanga da Africans. Hao wengine wanaiga tu. Sawa. Na ndio maana hata mtoto akizaliwa lazima atamke lile Yanga Yanga, mtoto anapolia Yanga Yanga. Wewe kumwona mtoto mdogo analia ya Simba? Hakuna. Lazima atamke Yanga. Sema sasa hawa waliokwenda upande wa pili Simba, hawa tunawaita wasaliti, lakini wote Yanga. Hakuna mwana Simba.
Asante sana. Asante sana.
Bwana bwana, hakuna Haina
Tafuta bado mechi ikiisha.
Evans Mhando.
Asante sana.
niko kule kwenye kingoma.
Okay, Baule nakusikia.
Nitaka nimuulize swali mzee wa Utopolo, lakini basi kama atapatikana shabiki mwingine yoyote, pengine tumuulize kwamba mashabiki hivi karibuni kumetokea madhila ya kwamba kupigana wenyewe kwa wenyewe, shabiki wa Simba anapigwa na Yanga kama ilivyotokea, pengine waulize hilo, wao wanalitizama vipi?
Ya. Sawa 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 sawa. Alafu unajua kitu kingine Baule hapa, nimeona kuna wasichana wengi wamekuja uwanjani.
Naam, mabanati.
Yaani kuna msisimko mkubwa wa wanawake kuja viwanjani sasa hizi. Yaani ni wengi mno, ni wengi mno. Na wengi wanakuambia Wanashawishika na promotion ambayo imefanywa, na ukifuatilia takwimu za soka barani Afrika, Tanzania inaongoza kwa mashabiki wake wengi kwenda viwanjani.
Naam. Naam. Kabisa.
Ukitoa Tanzania kuna nchi kama Misri, Algeria, Tunisia, lakini Tanzania ina mashabiki wengi sana. Sana sana hizi timu mbili za Simba na Yanga zinakuwa na mashabiki wengi sana. Nadhani na ndio maana mara nyingi wanazitaga timu za urithi. Ukijua hiyo anakuambia fulani mama alipenda, baba alipenda, kwa kitu kama hicho.
Naam.
King Mogoa,
Evans Mwando.
Touchline Master.
Safi, uko poa Evans?
Uko poa, upo na wananchi sio? Wanasemaje wananchi?
Kabisa, tuwasikie kaka, mambo vipi?
Bwana shwari kabisa.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Francis Matias aka Francis Mauzo.
Yaje kuvaa jezi ya msimu uliopita?
Yaani furaha, japo tunasubiria uzi mpya, ila huu unatufaa kuendeleza wimbi letu la ushindi. Kwanza leo tunaanza nao hiyo. Hao Prison leo 4-3. Atakayekuja hapa manake atoki mtu. 5-4, 5-4. Na yule jamaa yule wa upande wa pili tunamsubiria kwa hamu sana. Tushachoka ujue.
Nani wewe upande wa pili?
Simba, Misia wanajijua na leo wamebebwa ujue huko. Taarifa zao tunazo. Wamebebwa.
Wameshinda kule. Moto umewaka.
Si ndio? Sina goli ya kubebwa. Watoto ndio wameweka wao ile, ila sema sisi japo tunaanza nao leo wao. Tunasubiria hiyo Oktoba ngapi hiyo? 18.
Asante sana bwana.
Basi haina shida mtu wangu, pamoja sana. Asante Mauzo, Yanga damu.
Asante sana anko, mambo vipi?
Kazi kaka kwema.
Unaitwa nani?
Naitwa Hussein Kanyawana.
Umejitokeza mapema kabisa kushuhudia Yanga akicheza mchezo wake wa kwanza. Kipi cha tofauti ambacho natarajia kukiona kwa Yanga Afrika?
Naona timu nzuri ambayo itacheza vizuri sana.
Uzuri ambao umetokana na nini?
Kutokana na wachezaji waliosajiliwa.
Wana nini wachezaji wapya?
Ni wabora vibaya mno.
Wapima wapi?
Kutoka alikotoka alikokuwa anacheza.
Hatutapata ipe hata mmoja kwenye kikosi cha Yanga kipya.
Naamini hakuna msimu huu.
Hakuna ipe.
Hakuna ipe.
Simba wameamsha dude kule. Tandika mtu 2-1.
Magoli ya refa anasema offside lakini hakuna chochote.
Yaani umekasirika? Anko Kwema, tuko live hapa kupitia TBC Taifa, tuambie matarajio yako kwenye mchezo ambao ya kucheza kwanza dhidi ya Tanzania Prisons. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Luhano Lupogo. Game ya leo tunategemea ushindi. Ni ushindi kwa sababu kikosi kiko vizuri, timu iko vizuri. Japo kuna wasiwasi, watu wasema kocha hajakaa muda mrefu na timu, lakini ukiangalia wachezaji ni wazuri, usajili ni mzuri. Kwa hiyo individual players wana uwezo, skills wanazo, ability wanazo, kosi ni ushindi.
Timu haiendi ligi ya mabingwa wala shirikisho, lakini bado mna mwamko wa kuja kuisupport.
Unajua kwa muda mrefu tumekuwa na huzuni wa wapenzi wa Yanga. Timu haikuwa nzuri, kikosi haikuwa kizuri. Sisi tuna furaha, timu ni nzuri, wachezaji wako vizuri. Hali hule hata ule uhai wa timu umeamka, mashabiki wameamka pia. Japo hatushiriki mashindano ya kimataifa, lakini tuna furaha na timu yetu.
Asante sana anko.